Mbondo Yusuf Bakili.
Anza tena sauti.
Mimi kwa jina naitwa Mbondo Yusuf Bakili, ni mkazi wa kijiji cha Jibondo na kata ya Jibondo. Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mbunge kwa kazi kubwa wanayoifanya kutuletea kwanza mnara katika kata yetu hii ya Jibondo, kwa sababu kujia huu mnara kwanza hata mambo ya biashara yatafunguka, kwa sababu kata yetu ya Jibondo ina vijiji vitatu: Jibondo, Juani na Chole. Kwa hiyo tuna shida kubwa sana ya mawasiliano. Kwa hiyo tunaipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi wanayoifanya. Kwanza utapokuja huu mnara, hata mambo ya biashara mengi yatakuwa yamefunguka. Kuna mambo mengi sasa hivi kama mambo ya sabuni, kutengeneza sabuni za mwani, mambo ya samaki na kadhalika. Kwa hiyo mimi na ushauri wangu kikubwa, napongeza sana Mheshimiwa mbunge wafanye kazi kubwa sana kusaidia huu mnara kwa haraka ili tupate mawasiliano kwa haraka, kwa sababu mna miaka 45 hatujapata mawasiliano.
Jina naitwa Aziza Suedi Farahani, ni mkazi wa kijiji cha Jibondo, kata ya Jibondo. Nampongeza Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake yote, Mheshimiwa mbunge na Chama cha Mapinduzi. Kabla ya hapo tulikuwa tunapata tabu ya mawasiliano, lakini nashukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake kutuletea mnara. Kwa hiyo sasa hivi ukishajengwa mnara mawasiliano yatapatikana bila wasiwasi.
Ushauri
wangu mwenyewe.
Ushauri wako?
Shauri wanaojenga huu mnara waujenge kwa haraka ili tupate mawasiliano ya kufanya biashara zetu za samaki na mwani ili tupate kuwasiliana.
Ni Bwana, nimekuja hapa katika usimamizi wa mnara toka nimefika mpaka leo kidogo, nashukuru wananchi tuko pamoja nao, tunashirikiana, vifaa tunavitunza vizuri, anatusaidia kutunza na kuangalia, na vile vile Mheshimiwa mbunge alipozungumza mnara uishie, na tutajitahidi mpaka muda huu mnara umeshaisha kwa mawasiliano.
Ushauri?
Ushauri mnara tukitahidi na ndugu tujenge kwa mapema, uishe kwa wakati, bali watu wapate mawasiliano.